Mambo vipi Tanzania, habari yako? Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni siku nyingine njema kabisa ya Disemba 4 mwaka 2019. Na kama kawaida kila asubuhi huwa tunakuletea habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na siku ya leo ikiwa ni Jumatano, pia nakuletea uchambuzi wa habari hizi kubwa kwenye magazeti haya mawili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Benki ya Dunia yasema sekta ya kilimo ina maendeleo ya kuridhisha. Ni kubwa kabisa hiyo kutoka Daily News kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki yashughulikia ombi la DRC kujiunga na jumuiya hiyo. Pia ni nyingine ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ni kwa nini mazao ya mbolea hayalimwi, ni nyingine hiyo hiyo, ni wadau wa sekta ya mbolea wakilalamikia masharti magumu ya kupata mikopo. Pia nyingine hiyo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na mawaziri 12 wafanyabiashara kukutana na kuzungumzia uwekezaji. Pia ni nyingine ambayo unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma, Mkwasa asema uchovu uliwaangusha Yanga, ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Kilimanjaro Stars yaingia kambini. Baraza la michezo la taifa lafungia Kigamboni Marathon, na tamasha la Twenzetu Kilimanjaro 2019 kuwasha moto Moshi. Pia ni habari nyingine ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kabisa kwenye ukurasa huo mbele ni Benki ya Dunia yaipa mbinu mpya Tanzania. Ni mbinu gani hiyo? Utasoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Lakini pia bei ya petroli dizeli ya shuka, ni habari njema hiyo. Kimiti akunwa Rais Magufuli kufufua shirika la ATCL. Pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Na jopo la wanasheria la pambana kukomboa ndege ya Tanzania, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo utapata habari kubwa inayosema tulicheza chini ya kiwango. Haya yamesemwa na kocha Mkwasa. Lakini pia Katwila aongeza nguvu Stars, ni kubwa nyingine hiyo. Shime adai wako tayari kwa challenge ya under 17, na Nancy Sumari aishukuru TSN. Ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utasoma si habari hizi tu ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kuhusiana na matukio mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi, lakini pia kukuletea top 5 stories mbalimbali ambazo zimebamba kwa mwaka huu 2019 kwenye nyanja mbalimbali. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu ambazo ni za HabariLeo pamoja na Daily News, na kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.